Karibu sana katika sehemu ya pili ya msimu wa pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira Bibi Harusi. Katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili tuliishia pale ambapo Edgar na Mona Lisa wakiwa kule polini waliendelea kuletana mambo ya kipuuzi, watoto wangesema hivyo. Lakini walikuwa wanaleta mambo kikubwa, kama wangeusiliwa wakubwa basi wangekuambia hivyo. Ni pale ambapo Edgar alikuwa anaendelea kucheza michezo na Mona Lisa mpaka kufikia kushika kitumbua chake, lakini ghafla sana akaweza kutoa mkono wake kule chini na kumwambia Mona Lisa kwamba kazi imeanza, tazama kule, huku wakiona mianga ya taa ikiwa inatokea kule alikotokea, ikiwa inakuja kwa kasi sana kutoka katika mita 1000 hivi kutoka pale walipo. Walichukua maamuzi gani? Majibu haya hapa ninayo katika sehemu ya pili ya msimu wa pili, Bikira ya Bibi Harusi. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Kama unafuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unachelewa sana kwa sababu tayari simulizi ipo yote kabisa ndani ya SMix app. Unachelewa nini? Tembelea SMix app kwa kudownload kupitia Play Store yako, kisha ingia, fuata maelekezo jinsi ya kuweza kuipata simulizi. Maelekezo yapo ndani ya SMix app. Tuendelee na sehemu ya pili ya msimu wa pili, Bikira ya Bibi Harusi. Hapo wakainuka haraka na kuanza kuchukua nguo zao kwenye ile mito aliyokuwa ameegesha ili zikauke. Bahati nzuri zilikuwa zimeshakauka pamoja na vibegi vyao na viatu vyao. Kisha Edgar akamshika mkono Mona Lisa. Kisha Edgar akamshika Mona Lisa mkono huku Mona Lisa kanga ikimdondoka. Wakazunguka nyuma ya nyumba. Haya, vaa haraka tuondoke zetu. Hapa hapatufai tena, alisema Edgar ukimwachia mkono Mona Lisa, kisha kila mmoja akaanza kuvaa pasipo kumwonea aibu mwenzake. Edgar alikuwa wa kwanza kumaliza kuvaa, akamsaidia Mona Lisa kumvalisha viatu, kuna yeye anamaliza kuvaa t-shirt. Dakika 5 ziliwatosha kumaliza kuvaa. Nisubiri, alisema Edgar akimbilia ndani ya kile kijumba akimwacha Mona Lisa anayevaa begi lake mgongoni, na Edgar hakukaa sana mle ndani, akatoka na jaketi moja kubwa tofauti na lile la kwao. Akamdaka mkono Mona Lisa na safari ikaendelea. Twende zetu, alisema Edgar huku anaanza kutembea kuzama kichakani nyuma ya kile kijumba, na sasa walishaanza kusikia mungurumo wa yale magari karibu kabisa. Tukirudi hotelini mida ya saa 4 za usiku, bado watu walikuwa wengi sana pale kwenye ukumbi wa vinywaji na vyakula Serena Hotel. Kwa upande wa kina mzee Anderson walikuwa wamelewa kweli kweli. Upande wa kina Kisona na wale askari wanne walishalewa lakini kiasi. Mzee Mbogo naye alikunywa kiasi kama wakina Kisona na Katembo ambao bado walikuwa wakipanga vita yao ya siku inayofuata. Mara wakasikia mungurumo wa gari ikija pale hotelini, na baada ya lile gari kusimama zikapita sekunde chache, wakaona kina Kingarame na dereva wake wanaingia hotelini, na ndipo wakamwona mzee Anderson anainuka haraka na kumfuata Kingarame ambaye alisimama na kuanza maongezi na mzee yule, yani baba Mona Lisa. Ni kweli safari Kingarame alikubali kuongea vizuri na baba Mona Lisa ambaye alimkimbilia mara tu baada ya kumwona akikatiza. Mzee, usiwe na wasiwasi. Hivi ninavyokuambia vijana hapo porini wanamsaka ujambazi na nawaka mpaka asubuhi atakuwa ameshapatikana, alisema Kingarame kwa sauti ya changamfu. Asante sana afande, lakini vipi atakuwa salama kweli binti yangu? Aliuliza Anderson kwa sauti yake iliyojaa ulevi. Kwa hilo pia usiwe na wasiwasi, alisema Kingarame huko Korolo akiwa amesimama pembeni yake na bunduki yake begani. Nashukuru sana afande, hakika nitakuandalia zawadi kubwa sana ukimpata mwanangu, alisema Anderson kwa sauti iliyochangamka kwa ulevi. Ondoa shaka bwana Anderson, ila ukipata taarifa yoyote ile nijulishe mara moja, alisisitiza Kingarame kabla wawili hawa hawajaagana na wakina Ngarame na Hokororo kuingia ndani wakielekea mapokezi. Mpatie chumba huyu kijana kwa siku moja, alisema Kingarame akimweleza mhudumu wa pale mapokezi, kisha yeye akaondoka zake akiacha Hokororo anapewa chumba nambari 17 jirani kabisa na chumba namba 16 cha Erasto ambaye alikuwa ndani ya chumba hicho anapeana dudu na mpenzi wake mpya. Anapeana dudu na mpenzi wake mpya akishushia na pombe. Sijui alikuwa anajilewaza juu ya mpenzi wake, mimi hata nashindwa kuelewa kiukweli. Hokororo alipita nje ya chumba nambari 16 huku akisikia sauti za miguno iliyoashiria kuwa ndani kuna mtu alikuwa anaingizwa dudu. Lakini hakuwa na la kufanya zaidi, alitembea mpaka kwenye mlango unaofuata na kuingia ndani akiwa amekodishiwa chumba hicho kwa siku moja tu.
Lakini huku nje kwenye meza ya mzee Anderson na wenzake ilikuwa ni kama wamepokea taarifa njema, maana walifurahi sana baada ya Anderson kuwaeleza kuwa Kingarame amesisitiza kuwa mtoto wao yupo salama na wao wasiwe na wasiwasi kuwa mpaka kesho asubuhi Monalisa atakuwa amepatikana. Kwa upande wa kina Kisona na kikundi chake, wao waliendelea kusoma mchezo na mwisho wakashauriana wakapumzike ili kesho wajihimu kwenda porini. Maana mambo ya vikundi vikubwa lazima wachelewe kuingia msituni, hivyo sisi inatubidi tuwahi, alisisitiza Kisona. Tukirudi polini, Ngigo na kikundi chake walikuwa wanajipa moyo kwa tamaa ya fedha walizokuwa wameahidiwa na Kingarame. Walisimamisha magari yao mbele ya kibanda kimojawapo kati ya vingi vya kule kwa wakulima wa viazi. Karibuni jamani, naona siku hizi tuna bahati sana wageni, alisema yule mzee mkaribishaji ambaye baada ya kuangalia vizuri wageni wa safari hii alishtuka kidogo, maana sura hizi hazikuwa za kawaida. Mzee huyu aliwatazama wale wageni ambao licha kuwakaribisha kwa uchangamfu, lakini wao hawakuitikia kabisa. Babu alishuhudia sura za kazi ukiachilia Ngigo ambaye sura yake ilipambwa na midevu mingi iliyozunguka mdomo wote na kujaa kwenye kidevu kama jumba la nyuki. Pia kulikuwa kuna sura zilizokuwa zikitisha zaidi zikipambwa na makovu na mashimo mbalimbali. Kuna vijana wawili tunawatafuta, wamekuja huku? Aliuliza Ngigo kwa sauti kavu huku amemkazia macho babu. Unamaanisha wale wanafunzi wawili waliopotea? Mama mmoja baada ya kuona babu amedua. Mama mmoja akajibu baada ya kuona babu amedua. Ndio hao, vipi mmewaona? Aliuliza Ngigo kwa uchangamfu kweli kweli. Ndio, wapo kule Karinga, embu wapeleke, alisema tena yule mama akionyesha kidole upande wa kijumba cha Mwagoda. Hapana, hatuhitaji mtu, alisema Ngigo, kisha akawaonyesha vijana wake ishara waondoke na kuzunguka ile nyumba. Nao bila kuchelewa kaanza kutawanyika, kila mmoja akielekea upande wake, huku wakikoki bunduki zao wakiwaacha wenyeji wao wakishangaa. Kuna usalama kweli? Aliuliza yule babu kabla hajaambia watu wake waingie ndani. Vijana waliokisogelea kile kibanda cha Mwagoda walikuwa 10, wengine wanne walibaki kwenye magari, huku Ngigo mwenyewe akitembea nyuma kabisa ya kundi hili akifuata njia ya katikati kwa kiwashuhudia vijana wake ambao wameshafanya kazi nyingi za hatari na kufanikiwa, waliokuwa wanatembea kwenye vichaka kwa tahadhari kubwa wakizunguka kibanda cha Mwagoda, na walipohakikisha wamekizunguka vizuri ndipo wawili kati yao waliposogelea mlango na kusukuma kwa nguvu, kisha wakazama ndani, huku wenzao huku nje wakisikilizia milindimo ya risasi, lakini ikawa kimya, na sekunde chache baadaye wale vijana wakatoka. Hakuna mtu, alipayuka mmoja wao mara baada ya kutoka nje. Ngigo akakimbilia nje ya kibanda hiki pale kwenye moto na kuanza kukagua nyayo. Inaonekana alikuwa hapa sasa hivi, alisema Ngigo kwa sauti ya kubwatuka. Wakati huo huo kuna mmoja wa vijana wa Ngigo alitokea ubavuni mwa kile kibanda akiwa na vipande vya kanga. Ni kama alisogea kutazama vizuri kwenye mwanga, kisha akairushia kwenye moto. Ebu sambaini huko porini haraka sana, tunaweza kuwakurupusha, alisema Ngigo huku anainama na kuchukua ukuni wenye moto, kisha akazama vichakani sambamba na vijana wake waliotawanyika eneo lote lile. Na baada ya kutembea kama mita 100 hivi akachuchumaa na kuweka ule ukuni kwenye nyasi kavu, kisha akaanza kupuliza akisaidiwa na kijana wake mmoja. Haikutimia hata dakika mbili moto ukaanza kuwaka taratibu, ukaanza kusambaa kwenye zile nyasi kavu. Zungukeni kote, kuweni makini wasitoroke, alisema Ngigo huku vijana wake akianza kusambaa eneo lile, ambapo dakika 4 baadaye lilikuwa linaonekana wazi kabisa kutokana na mwanga wa moto ambao sasa ulikuwa unasambaa kwa kasi sana. Kumbe Edgar na Monalisa walikuwa mita kama 200 mbele kutoka walipo vijana wa Ngigo na moto wao ambao uliwawezesha kuwaona vyema kabisa. Hawa sio polisi, alisema Edgar aliyekuwa amechuchumaa nyuma ya kichaka sambamba na Monalisa aliyekuwa amechuchumaa nyuma ya Edgar, ukifua chake kikimgusa Edgar mgongoni, na kama chuchu hizi kwa jinsi zilivyosimama zingelikuwa ni sindano, hakika zingemtoboa Edgar, sababu Monalisa alikuwa amemwegemea kabisa Edgar kiasi cha pumzi zake kumpuliza Edgar shingoni na kumtekenya. Kama sio polisi watakuwa kina nani? Aliuliza Monalisa huku akivunja kibega kwenye bega la Edgar. Watakuwa wamekodiwa, maana polisi huwa wafugi mindevu kama vile, alisema Edgar huku anageuza uso wake na kumtazama Monalisa. Tuondoke kabla moto hujasogea, alishauri Edgar huku anaiweka silaha yake vizuri na kumshika mkono Monalisa, kisha kwa tahadhari wakaondoka na kuzidi kuzama porini zaidi, wakiwacha wakina Ngigo wakisambaa eneo lile kuwatafuta. Na wakati huo ukasikika mungurumo mwingine wa gari ukija mahala pale. Alikuwa ni Sergeant Kibabu na askari wake waliokuja huku kwa lengo la kutafuta sehemu ya kupumzika. Saa 6 usiku sehemu nyingi watu walikuwa wameshalala. Hata wakina mzee Anderson nao walikuwa hoi vitandani kwa ajili ya pombe walizokunywa, bila kuwasahau Erasto na mwanamke wake ambao walikuwa hoi kitandani uchi wa mnyama wanakoroma kama vile matrekta yanalima. Hata bwana Kingarame alikuwa amelala pia, akiwa ameshapata matumaini ya kufanikisha zoezi lake la kuwapata wakina Mona Lisa na kupata ushahidi wa videotape. Ila kuna watu ambao hawakuweza kulala usiku wa leo mpaka siku inapinduka na kuingia Jumatatu. Mmoja wao alikuwa ni Mama Edgar ambaye muda wote alikuwa anasali na kuitazama picha ya mwana Edgar, akishindwa hata kula, maana chakula alikiona kama udongo, hakikuwa na ladha kabisa, huku mara kwa mara machozi yakimtiririka machoni mwake. Mwingine ambaye hakuwa amepata usingizi ni Mama Kijacho, yani mke wa Bwana Mapombeka, ambaye alikuwa amekaa pembeni ya kitanda cha mume wake ambaye toka ameletwa hospitali ya jeshi akiwa amepoteza fahamu, huku jeraha lake kichwani na tumboni likiwa limepatiwa matibabu. Alikuwa hajafunga macho mpaka asubuhi hiyo. Mama, kutokana na hali yako ujitahidi kupumzika. Shukuru Mungu mmeo amewashwa hospitali, hakika atapona tu, alisema dokta wa kijeshi aliyekuwa amepewa jukumu la kuhakikisha kuwa wagonjwa hawa wanakuwa salama. Mke wa Bwana Mapombeka ndio mmoja kati ya watu waliopewa kibali cha kuwaona wagonjwa hawa. Watu wengine ambao hawakulala ni makundi askari wa Songea na Iringa waliokusanywa kwa ajili ya safari ya Njombe, huku wakuu wa polisi mikoa hiyo nao wakiwa wamejiandaa kuelekea huko kufuatia maagizo ya mkuu wa polisi Tanzania. Tukirudi upande wa porini, Sergeant Idi Kababu alisogelea porini ambako moto ulikuwa unawaka, akakutana na Ngigo. Tumewakosakosa kidogo sana, alisema Ngigo akimueleza Kibabu, ambapo alimsimulia jinsi walivyoelekezwa na wenyeji wao. Lakini hawezi kuwa mbali, lazima watakuwa maeneo haya watakuwa na tutazama tu, alisema Kibabu, ambaye alishauri wazidi kusambaa kwa watafute, na yeye akaelekea kwenye kibanda ambacho aliambiwa ndimo walimokuwemo wakina Edgar, akiwaacha wakina Ngigo wakijipanga na kuzama msituni zaidi kuwasaka wakina Edgar na silaha zao mkononi. Tukienda upande wa Edgar na Mona Lisa, baada ya kutembea kama mita 100 upande wa mashariki, wakakutana na mto ambao ulikuwa unatiririsha maji mengi sana. Wakashindwa kuvuka, hivyo wakarudi upande wa kaskazini, wakiliacha lile eneo la mashambani umbali wa kama mita 500 hivi pembeni ya mto, wakisindikizwa na sauti ya vyura na wadudu wa mtoni, mpaka walipofika kwenye mti mmoja mkubwa sana uliokuwa umezungukwa na mawe makubwa sana, uliokuwa umetawanya matawi yake na kufanya kama kuku anayetanua mbawa ili kufunika vifaranga. Hapa ndo sehemu mtakapopumzika usiku wa leo, alisema Edgar huku akizama chini ya ule mti ambao ulitawaliwa na joto fulani hivi la kufurahisha. Mona Lisa naye akafuatia na wote wakaingia ndani ya fukuto lile la mti na kusimama kwa sekunde kadhaa, kisha Edgar akampatia Mona Lisa lile koti alilokuwa amelibeba kwa magoda. Haya, lala hapo, alisema Edgar, lakini Mona Lisa alipokea jacket lakini hakufanya chochote. Kaa nikulalie, mimi siwezi kulala mwenyewe, alisema Mona Lisa kwa sauti ya kudeka, na Edgar akacheka ule mcheko wa mguno, kisha akaenda kukaa pembeni ya jiwe moja kubwa, kisha akajiegemeza kwenye jiwe hilo kubwa, alafu bila kuambiwa Mona Lisa akaja kukaa pembeni yake, kisha akalaza kichwa chake kwenye kifua cha Edgar, ikawa ni kama nusu amepakatwa. Haikuchukua hata dakika 5 Mona Lisa akaanza kukoroma huku akizungusha mikono yake na kuikamatia mgongoni kwa Edgar. Maziwa ya Mona Lisa ambaye hakuwa amefunga koti lake, yani zipu la koti lake, yakimgusa Edgar maeneo ya tumboni. Mona Lisa akakikandamiza kifua chake kwa Edgar, huku nywele zake ndefu zikiwa ni kero kwa Edgar ambaye alikuwa anawaza na kuvuta kumbukumbu ya matukio yote yanayoashiria mapenzi kati yao. Kumbe nilikuwa namfikiria vibaya. Erasto ndiye alipeleka barua kwa Mama, alijiuliza kijana Edgar. Mida hii huko porini, Ngigo na vijana wake baada ya kuhangaika kwa muda mrefu pasipo mafanikio wakaamua kupumzika kidogo ili pakipambazuka waendelee na kazi yao ya kuwasaka kina Edgar.
Ila kumbukeni, inabidi iwe mapema sana kabla hawajaamka, ndio tunaweza kuwapata kirahisi, alisisitiza Ngigo, akiamini kuwa kazi ya kuwapata wakina Edgar ni ndogo kama kula kitumbua cha mlevi ambaye alilaza timu yake pembeni ya mto. Kama inabidi kuvuka mto basi ni hapo asubuhi, alimaliza kwa kauli hiyo. Saa 11 za alfajiri ni nusu saa kutoka magari manne ya polisi aina ya Land Rover 110 kuingia Njombe yakitokea Iringa yakiwa yamebeba askari 8 kila gari na kufanya jumla yao kuwa 32 ukiondoa madereva na wakuu mbalimbali walioongozana na RPC, wote wakiwa na SMG zao pamoja na masanduku ya risasi na mabomu. Mida hii ndo mida ambayo magari matatu kutoka Songea nayo yaliingia. Pia RPC wa Songea aliongozana na nizamu wake, yani OC Field Force na OCCID, huku magari yao pamoja na madereva jumla kila mmoja alibeba askari 9 na kuwa 27, nao wakiwa fulu kivita, kwa lugha ya kivita wanaita fulu beto. Basi mida hiyo waliingia kituo cha polisi Njombe na kusimamisha magari yao, wakiona wenzao wakiwa wamejipanga mistari, wenyewe wanaita paredi. Yani wa washenzi ni kwenda kuwafikia mbali, hakuna kujali haki za binadamu. Alisikika RPC Iringa wakati wale polisi kutoka Songea wanajiunga na paredi ile. Ila kumbukeni kuwa adui zetu wanamshikilia mateka mmoja, na mbaya zaidi ana silaha kubwa ambazo ameshatumia kushambulia wenzetu, alisisitiza RPC Iringa. Tunaenda kujiunga na wenzetu walioko porini, lengo ni kumpata mateka akiwa hai na kuangamiza majambazi yao ambao wameshapoteza askari wetu zaidi ya 10. Ilikuwa ni sauti iliyojaa uchungu mwingi sana. Aliongea mengi sana RPC Iringa, na mwisho akasisitiza jambo moja kwa askari wake. Cha msingi kumbukeni kuwa adui zetu wana mbinu nyingi za kimapigano. Hivyo kumbuka kwamba mnatembea na vifo mikononi mwenu. Ukizubaa utang'ata pamba. Aliongea RPC Iringa pasipo kujua hao adui ni vijana wadogo waliotoka zao chuo kujiandalia maisha ya siku inayofuata na wameingia kwenye mtego kwa bahati mbaya baada ya kuingia kwenye anga za askari wasioadilifu. Ndio afande, tutatekeleza jukumu kadri tulivyoagizwa, walijibu askari wale zaidi ya 56, maana kuna askari kama 30 ambao walikuwepo hapa kituoni kutoka jana usiku, ukiachilia wale wanaotoka Iringa na Songea, ambao kila mmoja kichwani mwao alijaribu kuvuta picha hao majambazi wanaoenda kuwasaka huko polini. Kisona na askari wake midai walikuwa tayari kuingia kazini, maana tayari walikuwa wameshavaa nguo zao za kazi na silaha zao wakielekea kwenye gari. Lakini Kisona akaingia mapokezi na kuomba simu kwa ajili ya kupiga kwa mwenzie aliyeko Makambako. Sijui aliongea nini, maana alitumia dakika kama 4 tu kuongea na mwenzie huyo, alafu akatoka nje na kuungana na wenzie. Safari ikaanza kuelekea porini, ambapo walipishana kama sekunde tu, na Kingarame akaenda kumgongea Hokororo ili waondoke zao kuwahi porini, maana hata wenzio waliotoka Songea na Iringa waliamini ya kuwa SSP Manase Kingarame yupo porini na askari wake wanaendeleza msako. Hivyo Hokororo alipita chumba namba 16 ambacho mida hii alikuwa anasikia mikoromo ya kutisha iliyopokezana kwa zamu, ikionyesha watu wawili walio ndani walikuwa wamelewa sana jana usiku. King na kijana wake Hokororo hawakutumia muda mrefu, nao wakaanza safari kuwahi porini ili wakapate majibu sahihi kwa kazi walioagiza kwa Bwana Ngigo, au Mandevu kama wengi wanavyopenda kumuita kisirisiri, maana mwenyewe huwa hapendi aitwe hivyo, na madevu hayo huyafuga kwa makusudi kutokana na jeraha la kisu alilolipataga miaka 6 iliyopita. Hokororo alichoma mafuta pasipo kujua kuwa akina Kisona na wenzio wamekatisha huko muda mfupi uliopita. Hawa jamaa wafike kule wakute shughuli imeshakwisha kabisa, alisema Kingarame wakati wanakatiza pale kituoni, na kwa mbali wakaona askari wengi wakiwa wamejipanga mistari. Ni kama nimeliona kibaka la OCFFU, alisema Hokororo akimaanisha kuwa ameliona gari moja la mkuu wa FFU Ruvuma ambalo walizoea kuliita kibaka. Itakuwa wameshaingia, si unaona hata wengi wao, alisema Kingarame huku akishuka mtelemko wa mto Kibena kwa spidi kali kweli kweli. Walitumia kama dakika 10 hivi kufika pale njia panda ambayo sasa walishaikalili sana na kuwakuta wakina Lusinde wakiwa wametulia na dolia yao. Vipi, kuna jipya huku? Aliuliza Kingarame ambaye licha kuvalia koti kubwa lakini bado alikuwa anatetemeka baridi.
Sijui hawa waliolala huko porini ilikuwaje. Afande, jipya ni kwamba nimeliona gari la yule mjinga tuliyemkosakosa jana ameelekea Makambako. Zaidi ya hapo wakina Ngigo ameshaelekea huko mbele pamoja na kina Kibabu, ila hatujapata mrejesho, alisema Lusinde kwa sauti iliyozidiwa na baridi. Okay, nadhani tuelekee huko mbele, tutajua huko kinachoendelea, alisema Kingarame, kisha akaingia kwenye gari sambamba na Lusinde aliyeingia kwenye gari lake pamoja na askari wake, na safari ikaanza, magari yakitoka spidi ya ajabu. Ilikuwa inakaribia saa 12 kasoro. Mida hiyo ndo mida ambayo huko polini pembezoni mwa mto Ngigo na wenzie sio kwamba walilala, hapana. Walikesha wakiugulia baridi iliyokuwa inawachamanda usiku kucha, na sasa walikuwa ni kama mwagiwa maji kwa umande uliowalowesha. Ngigo, embu ile pale, mbona kama nyayo ya binadamu tena ni ya usiku tu hapa, alisema mmoja kati ya wale vijana wa Ngigo aliyekuwa amejisogeza pembeni kujisaidia, yani kukojoa. Kweli bwana, tena da, wanaelekea huku huku juu, alisema Ngigo huku anajaribu kuzifuatilia nyayo zilikokuwa zinaelekea, lakini macho yake hayakuweza kuona mbali maana mwanga bado ulikuwa ni hafifu. Hivyo wakaanza kutembea taratibu kufuata zile nyayo huku wakikagua kwa umakini kabisa. Ah, tena ni watu wawili na alama za viatu ni kama zilizotokea kule kwa wakulima, alisema Ngigo, yani bwana Mandevu, huku wanazidi kusogea mbele. Hisia za Ngigo zilikuwa ni za ukweli kabisa. Mita 500 mbele kutoka alipo kina Ngigo, yani pembezoni mwa mto chini ya mti mkubwa uliojifunga, ndio kwanza Mona Lisa alikuwa anafungua macho yake akiwa bado amemwegemea Edgar ambaye muda wote alikuwa anapambana na usingizi usimteke, huko Mona Lisa akihisi dudu ya kijana huyu rafiki yake wa zamani ikiwa imesimama na kumgusa maeneo ya kifuani kwake, sababu ndo alikuwa ameigamia. Naona umeamka, alisema Edgar huku akimtoa Mona Lisa kutoka kwake. Ndiyo, nimeamka, lakini pole, alisema Mona Lisa huku akiweka mkono wake kwenye dudu ya Edgar iliyosimama. Edgar hakujibu kitu zaidi ya kucheka kicheko cha mguno. Hapo wote wakasimama na Mona Lisa akamsogelea Edgar na kumkumbatia akizungusha mikono yake na kumshika mgongoni, akimwacha Edgar na shangaa. Alafu mwisho wake itokee nini? Aliuliza Edgar. Ili unizoe, usiwe unasimamisha simamisha ovyo ovyo, alisema Mona Lisa akiwa bado ameng'ang'ania Edgar ambaye alicheka kidogo kisha na yeye akazungusha mikono yake kiunoni mwa Mona Lisa. Ni kuambie kitu? Aliuliza Edgar na Mona Lisa akainua uso wake. Niambie tu, unadhani nitakubishia? Alijibu Mona Lisa. Hakika sitoweza kuzoea hata siku moja, alisema Edgar kwa sauti moja nzito na ya taratibu kweli kweli. Hata kama nikiwa mke wako? Aliuliza Mona Lisa kwa sauti ya mashaka, lakini kabla hajajibu mara wakasikia kama kuna kijiti kimekanyagwa na kuvunjika maeneo ya karibu na hapo walipokuwepo, yani nje ya kichaka kile cha mti walioingia chini yake. Edgar akatega sikio kwa umakini zaidi. Naam, nini kipo hapo nje ya huo mti? Nikwambie tu kwamba simulizi bado tunaendelea, kumbuka bado tupo katika sehemu ya pili ya msimu wa pili, lakini nikumbushe tu kama bado haujafuatilia simulizi kupitia SMX App unachelewa sana, kwa sababu kama unaipata kupitia YouTube basi SMX App ipo tayari muda mrefu sana. Kwa cha msingi download SMX App, search Bikira ya Bibi Harusi ndani ya SMX App utaweza kuipata. Maelezo jinsi ya kuweza kuifungua yote yanapatikana ndani ya SMX App umo umo. Usikose burudani bomba kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka mimi ni D'OEN, mtunzi ni Edgar Mbogo. Tunaendelea na sehemu ya pili tuweze kujua nini kilitokea katika msitu huu na ndani ya mti huu ambao akina Edgar wako ndani yake. Twende pamoja. Mona Lisa naye akawa kimya kama anasikiliza kile alichokuwa anasikiliza Edgar, ambaye alishtuka sana kwa ile sauti ya kuvunjika kwa kijiti kikavu kiasi kwamba dudu yake ikanywea. Hata Mona Lisa aligundua swala hilo, akaupeleka mkono wake kwenye dudu ya Edgar na kuigusa dudu, akaona imeshanywea. Kumbe hadi inaogopa, alisema Mona Lisa huku akiachia kicheko cha kivivu na uchovu wa usingizi. Hapo Edgar akatazama hatua tatu kutoka pale aliposimama na macho yake akatua kwenye jabari kubwa la jiwe, akamkamata vizuri Mona Lisa ambaye mpaka sasa alihisi kuwa hakukuwa na kitu chochote kile zaidi ya uoga wao tu. Kufumba na kufumbua, Edgar alimshika kwa nguvu Mona Lisa kisha akamfyatua kidogo.
Na wakati Mona Lisa anashangaa tayari alishabebwa juu juu na Edgar ambaye alipanda lile jabali na kujirushia nyuma yake akiwa na SMG yake mgongoni. Ni kama ilikuwa inasubiriwa hivyo, maana hapo ilifuata mirindimo ya risasi ziligonga kwenye lile jiwe na kuchakaza eneo lote la chini ya ule mti uliokuwa umejimwaga na kutawanya matawi yake yaliyowaficha kama vifaranga vya kuku kwenye mbawa za mama yao, huku majani na baadhi ya matawi yakiwashukia pale walipojibanza, wakisaidiwa na jabali la juu lililokuwa wamejikinga kwa mvua ya risasi zilizodumu kwa dakika nzima, kisha mirindimo ikakoma. Hapo Edgar akajipapasa kwenye kiuno chake akakamata mpini wa kisu kikali sana, ni kile alichokichukua kwa wawindaji haramu. Edgar akajiinua kidogo kutazama upande ule ambao aliamini ya kuwa wale watu walikuwepo. Japo giza lilikuwa jingi mle ndani, lakini aliweza kuona mianga hafifu ikipitia baadhi ya sehemu za matawi yaliyokuwa yamefyekwa na risasi. Kwa hiyo nje ya kichaka kile kulikuwa na mwanga, hivyo ingekuwa ni rahisi kwa Edgar kumwona mtu yoyote atakayeingia kwenye kichaka kile. Mirindimo ya risasi ikawafikia watu wengi sana katika msitu ule, na kati yao ni wakina Kibabu ambao walikuwa hapo pale kwa wakulima pamoja na vijana wanne wa Ngigo. Pia milio ya risasi iliwafikia wakina Kingarame ambao walikuwa karibu kabisa na pale kwa wakulima pamoja na wakina Lusinde waliokuwa katika magari tofauti, nao wakaongeza mwendo wakijua kuwa tayari adui yao wameshamfumania, hivyo wawai wakaongeze nguvu ili waweze kuwashinda adui zao. Kumbe baada ya kupitiliza pale njia panda na kunyosha upande wa Makambako, Kisona na wenzake safari yao ilienda kuishia ndani ya kambi ya jeshi la ulinzi la Makambako, ambapo walikuta mahitaji yao yote yamewekwa pale kwa mkuu wa ulinzi wa lango kuu, ikiwa ni madumu ya mafuta 4 jumla lita 40 kama kawaida, biskuti na makopo ya bifu. Kisha wakaenda kuwaona wagonjwa waliokuwa wameletwa jana ambao waliwakuta wanaendelea vizuri, huku akimkuta mke wa Mapombeka akiwa amejipumzisha pembeni ya kitanda cha mume wake. Na imani atakuwa vizuri hivi karibuni, alisema mke wa Mapombeka katika maongezi yake na wakina Kisona, ambaye hakutumia muda mrefu akaondoka na jeshi lake kuelekea porini, wakipishana na mkuu wa kambi hiyo ya Makambako akiingia kambini sambamba na wajeshi wengine ambao walikuwa wanakuja kazini leo siku ya Jumatatu, huku akiahidi kwa Kanali Kisona kuwa atafanya kama alivyoomba. Wakati huo magari 11 ya jeshi la polisi yalionekana yakikata kona kuingia njia panda kuelekea porini kwenye eneo la operation Kifo Mkononi. Magari yalikuwa katika spidi kali sana yakizidi kuyoyoma, huku akionekana askari wakiwa wamening'inia nyuma ya mabomba hayo wakishikilia vyuma vya magari hayo yaliyotembea kwa mwendo mkali, huku bunduki zikiwa zinaning'inia mabegani mwao. Kila mmoja aliwaza la kwake juu ya hao majambazi wanaoenda kuwasaka. Msafara huu ukiwa umefika kilomita 9 mbele kutoka barabara kuu, ndipo waliposikia milipuko ya risasi ikitokea kule wanakoelekea. Hapo hapo msafara ukasimama na makamando akashuka, huku milipuko ya risasi ikiwa imekoma. Jamani, nadhani mmesikia, aliuliza RPC Linga aliyekuwa gari la pili kutoka mbele. Tumesikia na ninadhani vijana wangu hao wanashambulia, alisema RPC Ruvuma. Sasa tufanye jambo moja, tutangulize askari wapiganaji na sisi tuwafuate nyuma na magari ya utawala, alishauri RPC Iringa, na wote wakaunga mkono, na hapo wakayapanga tena magari na viongozi wakibakia nyuma, huku magari 6 wapiganaji hao wakiongozwa na maafisa wadogo wenye nyota kuanzia 2 mpaka 3, yani ma assistant superintendent wakisaidiana na masajenti na makopro pamoja na askari wadogo, yani police constable, huku viongozi na wanidhamu wakubwa wakifuatiwa kwa nyuma wakiachana kwa umbali wa kilomita 2 nzima. Magari 6 ya mbele yalikuwa katika mwendo mkali kweli kweli. Kisona na wenzake pia walisikia milipuko ile kwa mbali sana, wakiwa kilomita 1 mbele baada ya kuiacha barabara kuu, huku wakiona kila dalili ya kuwepo msafara mbele yao. Maana yake magari yalikuwa yameshapita kuelekea kule polini. Hivyo bila kuambiwa, Mzee Mbogo akaongeza mwendo kuelekea kule porini. Huku porini kabisa pembezeni mwa mto, mbele ya mti mkubwa uliomwaga matawi yake vyema kufunika eneo lote la mti huo, wakina Ngigo baada ya kumina risasi kwa wingi ndani ya kile kichaka, wakiwa wanaweka kuwa wakina Edgar walikuwa ndani ya kichaka kile, ni baada ya kusikia sauti ya kicheko cha Mona Lisa. Sasa walitulia kidogo wakitazama matokeo ya shambulio lao.
Baada ya kutulia kwa sekunde kadhaa wakaona kimya, na ndipo Ngigo akaamini kuwa tayari wameshawaangamiza watu wao. Akaonyesha vidole vijana wake wawili akiwapa ishara kuwa waingie ndani wakatazame kilichotokea. Kitendo bila kuchelewa, wale vijana wawili wakabadili mikebe ya risasi na kuzama ndani ya kichaka bila tahadhari yoyote. Mfano wake ni kama mtu aliyebanwa na mkojo wa asubuhi anavyoingia chooni wakiwa na bunduki zao mikononi. Ngigo na vijana wake 8 waliobakia nje ya kichaka kile cha miti walikodoa macho kutazama pale walipoingilia wenzao, huku wakibadilisha magazini za risasi kwenye silaha zao. Lakini ghafla wakasikia kishindo kikubwa ndani ya kichaka kikifuatiwa na kilio cha yowe ambalo halikumalizika, alafu kikapita kimya kifupi. Todi! Aliita Bwana Madevu, lakini hakukuwa na jibu. Beno! Aliita tena Madevu, ikawa kimya kama mwanzo, lakini safari hii akamwona mmoja kati ya wale vijana akitoka nje ya kile kichaka, huku akiwa amejishika shingoni na hakuwa na silaha yoyote ile. Kutokana na mwanga hafifu hawakuweza kutambua lolote. Vipi, tayari wameshakufa? Aliuliza Ngigo, huku yeye pamoja na vijana wake wakimtazama kijana yule ambaye sasa waligundua kuwa anayumba yumba kama mlevi, huku akihangaika kuzuia kitu fulani shingoni mwake pasipo kuongea chochote. Hapo baadhi yao wakamsogelea bila tahadhari yoyote, lakini kabla hawajamfikia wakamwona akizidi kuyumba na kuondoa mikono yake shingoni. Sasa waliweza kuona damu zikimchuruzika kwa wingi kutoka kwenye jeraha kubwa shingoni mwa mwenzao huyo aliyejibwaga chini kama furushi la pamba, na hapo wote wakadua na kufahamu kilichowapata wenzao walioingia ndani ya kichaka hicho. Na ndipo Ngigo au Bwana Mandevu akapaza sauti, "Shambuli!" Lakini kabla hajamaliza kelele zake, ghafla ikasikika milipuko ya risasi kutoka kichakani na vijana wake wawili wakadondoka pale pale, huku mvua ya risasi ikiendelea kushuka. Hapo hakuna aliyeambiwa akatafute kificho. Kila mmoja alikimbilia anakojua yeye, mmoja mwingine akiambulia risasi ya miguu na mgongoni na kumrusha na kisha kumbwaga chini, huku Ngigo akizama kichakani pasipo kujali vijana wake wana usalama gani. Akaenda na kujibanza sehemu ndani ya kichaka, na hapo kikapita kimya pasipo mlipuko wote wa risasi. Wakati huo Ngigo akiwa amejibanda kichakani akawaona polisi kadhaa pamoja na Sergeant Kibabu wakija mbio mbio wakiongozana na vijana wake aliyokuwa amewaacha kule juu akiwa na bunduki zao mikononi, na yeye akawaonyesha ishara ya kuwa wazunguke eneo lile la mti mkubwa. Hakika ungeona jinsi polisi walivyokuwa wanashirikiana na kundi la wahalifu hawa wanaotafutwa na jeshi la polisi mkoani Ruvuma, ungependa mwenyewe. Maana walizunguka kwa tahadhari kubwa sana, huku mitutu yao ikiwa imeelekezwa kwenye lile fukuto la mti ambao sasa walikuwa wanauona vizuri kabisa kutokana na mwanga wa jua kuwa angavu kidogo. Unataka kusema bado yupo mle ndani? Aliuliza Kibabu ambaye alishafika sehemu ambayo Ngigo alikuwa amejibanza. Bado hajatoka, yupo mle kwenye kile kichaka. Si unaona amemchinja Dogo Todi? Alisema Ngigo ambaye ujio wake na Kibabu ulimfariji sana. Kwa hiyo wanasubiri nini? Waanze kushambulia basi, alisema Kibabu kwa akiwatazama askari wao waliokuwa wamejipanga nusu mduara kuzunguka ule mti mkubwa ambao matawi yake yalifunika eneo lote kuzunguka, ambao wao waliamini ya kuwa Edgar na Mona Lisa walikuwepo ndani yake. Kumbe wakati huo huo kina Kingarame na Lusinde walishafika pale kwa wakulima ambao walikuta magari matatu, yani mawili ya kina Ngigo na moja la polisi aliyokuwepo Kababu. Wapo wapi wenzenu? Aliuliza Kingarame baada ya kushuka kutoka kwenye gari na kuwasogelea madereva wa magari yale ambao sasa walikuwa wamebaki peke yao baada ya wenzao kuenda kuongeza nguvu kule mtoni. Wapo huko porini na wameondoka sasa hivi, alisema dereva wa gari la polisi akionyesha upande ambao kina Sergeant Kibabu walikuwa wameelekea. Okay, nyinyi vijana hebu ondoeni magari yenu hapa haraka sana. Elekeeni huko mbele mkawasubiri wenzenu, kuna timu ya polisi inakuja. Wakiwaona hapa itawapa sana mashaka, alisema Kingarame, kisha akaondoka kwa miguu akifuatiwa na vijana wake pamoja na Lusinde kuelekea kule alikoelekezwa, huku bunduki zao zikiwa mikononi tayari kushambulia. Wakiwaacha wale madereva wa Ngigo wakiingia kwenye magari yao na kuyawasha, kisha wakaondoka kuelekea mbele zaidi, yani upande wa mashariki ambako jua lilishaanza kujitengenezea wekundu wa kutosha kwenye mawingu, wakifuata barabara ya vumbi inayoelekea mbuga za Selous, wakiacha magari matatu ya polisi na madereva wake. Wakina Hokorolo waliwasindikiza madereva kwa macho wakitokomea upande wa mashariki, na muda huo wakaanza kusikia mungurumo wa gari na wakati huo wakaanza kusikia mungurumo wa gari zikija kwa fujo kutokea upande wa magharibi.
Kingarame akiwa na askari wake pamoja na msaidizi wake Corporal Lucindo walikimbia mbio mbio kuelekea kule mtoni wakifuata walimopita wenzao, maana waliona jinsi nyasi zilivyolala huku wakishuhudia moto hafifu upande wa kusini mashariki ukionyesha kuwa jana usiku kuna moto uliwashwa. Hatua chache mbele wakina Kingarame wakawaona askari wao na baadhi ya vijana waliovalia kiraia wakiwa umbali wa kama mita 100 hivi kutoka walipokuwepo wao, wakiwa wamejipanga nusu mwezi huku wamekaa tayari na bunduki zao mikononi, wakionyesha kwenye mti mmoja mkubwa sana mita kama 50 mbele yao. Na kabla hawajapiga hatua mbili mbele wakashuhudia milindimo ya risasi ikilindima huku kile kichaka kikipukutika kwa kushushwa majani na matawi yake. Ilitimia kama dakika mbili nzima hadi wakina Kingarame wakafika pale walipokuwa wakina Kibabu. Bado walikuwa wakishambulia kichaka kile kila mara wakibadili magazine na kuweka nyingine. Simamisha mapigo! Ilikuwa kelele ya SSP Manase Kingarame, lakini ilikuwa ni ngumu kumsikia maana milipuko ilikuwa ni mingi sana kiasi cha kuzibua masikio ya mapolisi na majambazi sugu yanayotafutwa na polisi. Lakini wapo waliomsikia SSP Kingarame, yani Bwana Mandevu aliyekuwa jirani kabisa na Kibabu, ambao walisaidia kupaza sauti. Simamisha mapigo! Ilitumika kama sekunde 30 kusimamisha mapigo yale. Vipi, ndo mmefumania washenzi? Aliuliza Kingarame kwa shauku akimtazama Ngigo aliyejibu, ndio mzee, tena wamenipotezea vijana wangu wawili, alijibu Ngigo kwa sauti ya uchangamfu. Ungezani alikuwa anazungumzia mchezo wa mpira. Okay, bila kuchelewa tuma vijana wako wachomoe, tuchukue chetu haraka, alisema Kingarame ambaye alishukuru kwa kuwa kazi inaisha kwa mtindo huo, yani kama kufunua chupi ya mlevi. Mike, hebu wachomoeni humo. Japo agizo alipewa Ngigo, lakini Kibabu akasema kwa shauku kubwa sana. Hapo askari kama wanne wa polisi wakaingia kwenye kile kichaka ambacho sasa kilikuwa kimesambaratishwa, huku akionekana mtu mmoja akiwa amelala juu ya jiwe moja kubwa lililokuwa limeloa damu, huku wao wakisogea taratibu wakiamini ya kuwa hakuna mtu anaweza kuwa hai mahala pale kwa risasi nyingi zilizonunuliwa kwa kodi ya wananchi zilivyochakaza eneo lile kiasi cha kumega mega hadi mawe. Huku na wao wakisogea kwa taratibu kabisa wakiamini ya kuwa hakuna mtu anaweza kuwa hai mara pale kwa risasi nyingi zilizonunuliwa kwa kodi ya wananchi zilizochakaza eneo lile kiasi cha kumegamega baadhi ya mawe. Afande, hawapo. Sauti ya Mike iliushtua moyo wa SSP Manase Kingarame ambaye alihisi joto la ghafla na kijasho chembamba kikimchomoka. Kuda deki, hawapo! Alichomoka Kibabu ambaye hakuamini macho yake wala masikio yake. Watakuwa wanatumia uchawi mkali sana wa washenzi, alisema Kibabu kwa kimbilia kwenye yale mawe makubwa. Na kweli hapakuwa na dalili ya mtu zaidi ya yule aliyekuwa pale juu ya jiwe. Licha ya matobo mengi ya risasi, pia alikuwa ana jeraha kubwa shingoni ikiashiria kilipita kisu kikali sana, pamoja na SMG mbili ambazo hazikuwa na magazine. Kikapita kimya kidogo, kila mmoja akitafakari kilichotokea. Wakati wanajiuliza hivyo, mara kwa mbali wakasikia miungurumo ya magari, na ndipo Kingarame akamtazama Ngigo. Ondoka haraka sana vijana wako, magari yanawasubiria hapo mbele, kuna askari wengi kutoka mjini wanakuja hapa. Hakikisheni hawasogelea wa vijana mpaka nyinyi mwatie mikononi, alisisitiza Kingarame. Na hapo hapo Ngigo akawageukia majambazi wenzie, tuondoke haraka sana, uelekeo ni huko alikosema, huku akionyesha upande wa mbele wa mto, kisha akamtazama Kingarame. Sasa kuhusu waliokufa, aliuliza Ngigo au Bwana Mandevu kama tunavyomtania. Au niachie mimi, kuna jambo atanisaidia, alijibu Kingarame, na wakati huo ikasikika sauti kutoka nyuma yao. Msiniache na mimi. Ilikuwa ni sauti iliyojaa machungu ya maumivu. Wote wageuka na kumwona mmoja kati ya vijana wa Ngigo aliyekuwa amelala chini ametapakaa damu. Usijali, mimi nitakusaidia, nyie nendeni, alisema Kingarame huku akitabasamu. Na hapo Ngigo akaondoa kundi lake akimwacha mmoja kati ya vijana wenzake, ni yule aliyetandikwa risasi za mguu na kiuno. Ngigo na watu wake ambao sasa walikuwa 9 naye mwenyewe akawa wa 10 walitembea haraka pembeni ya mto ule ambao kila walivyosogea ndivyo ulivyozidi kutanuka. Na baada ya kusogea mita kama 200 mbele wakasikia mlipuko wa risasi na wote wakasimama na kutazama. Ni kama walihisi kitu, lakini kama vile walishindwa kuthibitisha, wakaendelea na safari yao. Milipuko ya risasi iliwafikia watu wengi sana, ukiachia wananchi wakulima ambao hawakujua sababu wala maana ya kile kinachotokea.
Maana wakivuta picha wale vijana wawili wanaotafutwa na makundi mawili, yani polisi na wale wasioeleweka, ni vijana ambao walikuwa hawana hata dalili ya uhalifu kuliko lile kundi lililochoma moto poli ambalo hata wao walipoomba kulima eneo hili walisisitizwa kuto kuwasha moto katika poli haya kwa sababu yanaungana na hifadhi ya taifa. Pia mirindimo ya risasi iliwafikia kundi la mbele la polisi lililokuwa linawahi kwenda kuwasaidia wenzao, ambapo baada ya kufika pale kwa wakulima na kukuta magari matatu ya polisi wenzao, wakashuka na kukimbilia polini ilikokuwa imetokea mirindimo ya risasi, wakiwapita wananchi waliokuwa wapo katika taharuki. Hata ulanzi haukunyweka tena siku hiyo. Wengine walipanga kurudi mjini mpaka hali ya amani itakaporejea. Mirindimo hiyo pia iliwafikia polisi waliokuwepo katika kundi la pili, yani kundi ambalo walikuwepo makamanda wakuu wa polisi mikoa, ambao walikuwa wamebakiza kilomita kama moja hivi waingie katika eneo la tukio. Lazima tutakuta jambo la kutia moyo huko, alisema RPC Ruvuma akimwambia dereva wake, na hilo ndilo lilikuwa wazo la kila mtu katika msafara ule. Tofauti ni katika hili kundi la tatu. Hili sio la polisi kama yale mawili, hili ni kundi la Mbabe Kisona ambaye alikuwa ameshikilia roho yake akiona kifo chake kikiwa kimeshikwa mikononi mwa dereva Mzee Mbogo ambaye alikuwa anatembeza gari kama vile ameiba gari hili la jeshi la ulinzi. Hebu fikiria kwanza mdau. Licha ya kuachwa kilomita zaidi ya 9 na msafara wa polisi, lakini sasa walikuwa na kilomita 2 tu nyuma ya msafara wa mwisho kabisa wa polisi. Na ndani ya gari wote walikuwa kimya wakisikilizia pa, yani japo hata katairi kapate pancha tu ili waone kitakachotokea. Na hii ilichangiwa na mashambulizi ambayo waliyasikia mara kwa mara yakitokea huko mbele yao. Lakini wakati huo huo huwezi amini kilichokuwa kinatokea chumba nambari 16 ndani ya Serena Hoteli. Dada mhudumu akiwa wa kwanza kuamka akamtazama Erasto aliyekuwa amelala chali huku dudu ikiwa imesimama kweli kweli. Akaachana naye na kuingia bafuni ambako alienda kukojoa, kisha akarudi akatazama mezani akaona kuna pete nzuri kwenye kikasha chake, akatabasamu huku akitikisa kichwa. Huyo binti sijui amekosa bwana mpaka olewe na huyu, aliwaza yule dada huku akipanda kitandani na kumshikashika Erasto ambaye aliamka kivivu. Vipi mpenzi, hautaki cha asubuhi? Mimi nataka nikajiandae kwa kazi, alisema yule dada huku akishika dudu Erasto na kuichezea kidogo. Erasto akacheka kivivu akionyesha kuwa bado alikuwa hoi. Oh, kumbe umeshaamka, alisema Erasto huku anajaribu kujinyosha kidogo. Ndiyo, nataka tufanye kidogo alafu ndo nikajiandae na kazi, alisema yule mwanamke huku anatanua mapaja yake na kujaza mate kwenye kiganja cha mkono wake, kisha akapakaza kwenye kitumbua chake, kisha akajiinua na kuchuma katikati ya Erasto, alafu akapakaza tena mate kwenye juu ya Erasto, kisha akailengesha kwenye kitumbua chake, kisha akaishukia. Nayo haikuwa na ubishi, ikateleza kuingia ndani. Kisha dada mtu mzima akaanza kucheza kichula chula. Mchezo ule ulichukua dakika 2, tayari wazungu walikuwa wameshamwagika, na hapo mhudumu akatoka na kuingia bafuni, yakiwa ni maandalizi ya kutoka mle chumbani ili akajiandae kuingia kazini. Dakika 10 baadaye akiwa ameshaoga na kuvaa nguo zake za kazi alizokuwa nazo kwenye begi lake dogo la mkononi, Erasto akampatia 10,000. Yule dada ikawa ni zaidi ya mshahara wa kazi anayoifanya huyu dada yenye mshahara wa 7,000 tu kwa mwezi kwa mwaka huo wa 1997. Hakika ilikuwa ni fedha ndefu sana kwake. Nitakuja tena baadaye, unifanye unavyotaka wewe, ukiwa na hamu tu nishtue muda wote ule, alisema yule dada ambaye hakuamini macho yake kabla hajatoka mle chumbani. Tukiachana na bwana harusi mtarajiwa ambaye mchumba wake yupo polini katika wakati mgumu, hebu turudi kwa wakulima kwenye mashamba ya viazi ambako baada ya kusimamisha magari yao, wanidhamu na wakuu wa jeshi la polisi wakashuka na kuulizia kunakotokea mapigano. Wakaelekezwa na wale madereva wa magari ya polisi walioyakuta mahala pale, nao wakaanza safari ya kuelekea huko wakiwa na askari wachache, huku wengine wakiwa na askari wao. Lakini kabla hawajavuka nyumba ya Mwagoda, wakaliona gari aina ya Land Rover 110 la kijani lenye namba za jeshi la ulinzi likiingia pale kwa mwendo ambao hata wao hawakuweza kuamini kama watu waliomo mle ndani wazima au wamezimia. Maana gari lile lilipiga breki na kusimama kwa breki za ghafla huku likisota mita kadhaa, wakijua linaenda kulivaa gari mojawapo la polisi, lakini wakashuhudia likienda kusimama pembeni ya gari hilo kama vile limepangwa na trafiki mwenye taaluma kubwa.
Kisha ndani ya sekunde moja tayari askari 7 walishashuka wakiwa na silaha zao mkononi, na bila kuuliza wakaonekana wakilifuata lile kundi kubwa la polisi lililokuwa linaelekea kule mtoni. Hebu tuwasubiri jua anataka nini huku, alishauri RPC Lenga huku akimtazama Kisona na wenzake waliokuwa wanakuja mbio mbio. Ah, ni wewe Kisona? Usiniambie kwamba jeshi linahusika katika mkasa huu, alisema RPC Luvuma ambaye anamfahamu vyema Kisona kwa sauti ya mshangao. Lakini Kisona akatabasamu kidogo. Hata jeshi linahusika kwa sababu ni jeshi la ulinzi, alisema Kisona, na mzee Mbogo akamkamata mkono na kumbinya kidogo. Kisona akamkonyeza mzee huyu mwenye uchungu na mwanae kuwa atulie kidogo. Ah, kumbe ndo Kanali Kisona. Ah, mbona mdogo sana. Ila nadhani hakuna kitachoharibika endapo atatupatia mbinu chache za kivita, alisema RPC kutoka Iringa huku anaonyesha uso wa tabasamu na matumaini, ambaye alishawahi kusikia habari za kijana huyu kwenye utani wa Bibi Sikiliza na Karen Steve, aliyedai kuwa ni mdogo lakini ni kama kuna kitu alikitilia mashaka. Ila inakuwaje huku na sisi tuna taarifa ya joint operation, yani jukumu la pamoja na jeshi la ulinzi? Hapo mzee Mbogo akaona ni zamu yake kujibu, maana aliona kuwa akisema ukweli hapa ndio usalama wa mwanae na binti Mona Lisa. Lakini ile anafunua mdomo, Kisona akamkanyaga mguu. Tupo kwenye ukaguzi tu wa eneo la mazoezi ya kivita, tunatarajia kulifanya siku chache zijazo, na mara tukasikia milima ya risasi na ndio maana tukaamua kupita mara hapa tujue kinachoendelea, alisema Kisona, ambaye sio tu kumshangaza mzee Mbogo, pia aliwashangaza askari wake wote pamoja na Koplo Katembo. Okay, nadhani umesikia kwamba kuna jambazi huko porini anayesumbua sana. Mwenzie alikimbia kutoka Songea na Liwa Makambako, ila huyu mwenzie ambaye tunahisi anasaidiana na wenzake amemteka msichana aliyekuwa anatokea chuo huko Mbeya na yupo huku porini anarushana risasi na polisi, alisema RPC Linga kabla ya kumwomba Kisona waelekee kwenye eneo la tukio kuona kilichotokea. Najua mdau unatamani kujua jinsi Edgar na Mona Lisa walivyochomoka kwenye kile kichaka, yani katika ule mti. Pia unatamani kujua kwa nini Kisona anauficha ukweli wa yeye na watu wake kuja huku polini. Sio tu maswali hayo, najua bado una maswali mengi sana kuhusu hata walipotoka wakina nani hawa, wakina Edgar. Je, ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kukutana baba yao au na kina Kisona? Na nini mwisho na hatima ya simulizi hii? Lakini nini mwisho wa mchezo anaofanya Erasto na dada mhudumu? Na maswali mengine mengi najua bado unayo. Kama unafuatilia simulizi hii kupitia SMX hapo, hongera sana, kwa sababu najua mpaka sasa utaweza kuipata yote kwa haraka kabisa. Lakini kama unafuatilia kupitia Simulizi Mix YouTube channel, basi unachelewa sana, maana sasa ipo yote ndani ya SMX app na unaweza ukaipata kwa urahisi kabisa. Download SMX app kisha tafuta, yani search Bikira ya Bibi Harusi, utapata season 1 na season 2 na utaweza kuzipata moja kwa moja kupitia SMX app. Main director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya msimu wa pili, Bikira ya Bibi Harusi.